Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Shukuru Mungu kwa baraka ambazo ametujalia za kushiriki katika misa takatifu, kushiriki katika Ekaristi, kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu na pia kuomba pamoja na Wakristo wenzako. Mungu aendelee kuwaimarisha. Mungu aendelee kujenga imani yenu. Tuendelee kutengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutengeneze mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Jumapili ya leo tunaambia Mungu ni asante kwa Jumapili hii, ni asante kwa baraka, ni asante kwamba anaendelea kutuongoza na anaendelea kutulinda. Tuendelee kukabidhi maisha yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kukabidhi maisha yetu katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo ninawakaribisheni kwenye somo. Somo letu tunapata kutoka kitabu cha Waamuzi sura ni ya pili. Tasoma mstari wa 11 hadi 23. Basi Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Walimwacha Mwenyezi Mungu, Mungu wa wazee wao, ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri. Wakaifuata miungu mingine, miungu iliyoabudiwa na watu walioishi kando kando yao. Waliisujudu miungu hiyo, wakamkasirisha sana Mwenyezi Mungu. Walimwacha Mwenyezi Mungu, wakatumikia Mabaali na Maashtarothi. Basi hasira ya Mwenyezi Mungu iliwaka dhidi ya Israeli, naye akawaacha wanyang'anyi wapore mali zao. Aliwakabidhi kwa adui zao waliowazunguka hata wasiweze tena kuwapinga. Kila walipokwenda kupigana, mkono wa Mwenyezi Mungu uliwakabili kuwaletea balaa, kama alivyokuwa amewaonya na kuapa. Nao wakawa katika huzuni kubwa. Ndipo Mwenyezi Mungu akawapa waamuzi ambao waliwaokoa mikononi mwa watu waliopora mali zao. Hata hivyo, Waisraeli hawakuwasikiliza waamuzi wao, maana walifanya kama wazinzi kwa kufuata miungu mingine na kuisujudia. Waliacha upesi nyayo walizofuata babu zao ambao walitii amri za Mwenyezi Mungu, bali wao hawakufanya hivyo. Kila mara Mwenyezi Mungu alipowapelekea mwamuzi, yeye mwenyewe alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa mikononi mwa adui zao muda wote wa uhai wa mwamuzi huyo. Akalabu Mwenyezi Mungu aliwaonea huruma aliposikia kilio chao kutokana na mateso na dhuluma walizofanyiwa. Lakini kila mara mwamuzi alipofariki, walirudia mienendo yao ya zamani, wakaishi vibaya kuliko babu zao. Waliifuata miungu mingine, wakaitumikia na kuisujudia, wala hawakuyaacha matendo yao wala ukaidi wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaka hasira dhidi ya Waisraeli akasema, kwa kuwa watu hawa wamevunja agano nililofanya na babu zao, wakakataa kutii sauti yangu, sitayafukuza tena mataifa ambayo Yoshua aliyabagiza wakati alipofariki. Nitayatumia mataifa hayo kuwajaribu Waisraeli, nione kama watairudia njia yangu kama babu zao au sivyo. Basi Mwenyezi Mungu akayaacha mataifa hayo, wala hakuyafukuza mara moja, wala hakumpa Yoshua ushindi juu ya mataifa hayo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mwenyezi Mungu aliwaka dhidi ya Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Hasira ya Mwenyezi Mungu iliwaka dhidi ya Israeli, naye akawaacha wanyang'anyi wapore mali zao. Hasira ya Mwenyezi Mungu iliwaka dhidi ya Israeli, naye akawaacha wanyang'anyi wapore mali zao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Jumapili ya leo kwenye somo letu ni kwamba Mungu alikuwa na hasira kubwa dhidi ya Waisraeli. Kwa sababu waliacha njia za Mungu, wakaanza kufuata maisha yao na wakamwacha Mungu kabisa. Na kwa hivyo hawakuwa na ulinzi wowote wa kulinda mali zao, wa kulinda fedha zao. Mungu akaachilia wanyang'anyi, akawaacha. Mungu inamaanisha alikuwa anawazuia wanyang'anyi wasiwapore mali zao, lakini kwa sababu Waisraeli waliacha njia zake Mwenyezi Mungu, waliacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu naye akawaacha. Hawakuwa na ulinzi wowote. Waisraeli hawakuwa na ulinzi wowote. Tumsifu Yesu Kristo. Hawakuwa na ulinzi wowote. Nini inasababisha Waisraeli wasiwe na ulinzi? Kwa sababu waliacha njia zake Mwenyezi Mungu. Waliacha njia zake Mwenyezi Mungu. Waliacha kumwabudu Mungu. Mimi na wewe tunapoacha njia zake Mwenyezi Mungu, tunapoacha kumfuata na kumtumikia Mwenyezi Mungu, naye pia anatuachilia. Naye pia anafanya nini? Anatuachilia. Anatuachilia. Tunaporwa mali zetu. Unaposikia kuporwa mali, inamaanisha ni fedha zako kwenye mikono, miradi zako, chochote cha kukuletea faida zinaondolewa katika mikononi mwako, kwa sababu umeacha njia zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaposikia kwamba Hasira ya Mungu iliwaka juu ya Waisraeli, ni juu yako na juu yangu, ni sisi pia, kwa sababu kupitia kwa njia ya ubatizo nasi pia tunakuwa Waisraeli. Kama Waisraeli inafaa tuweke maisha yetu kwake kwa mikono za nani? Za Mungu. Tusiwe watu wa kuyumbayumba, tusiwe watu ambao hawana msimamo. Tusiwe watu ambao hawana msimamo. Tumsifu Yesu Kristo. Tangaza msimamo wa kumwabudu Mungu, wa kumfuata Mungu, wa kumsikiliza Mungu, wa kumtumainia Mungu. Kila kitu ni Mungu. Kila kitu ni nini? Ni Mungu. Unapoonyesha msimamo wako kwake Mwenyezi Mungu, unamfuata Mungu, tayari hapo unajiwekea ulinzi katika maisha yako. Ulinzi kwa chochote ambacho unapokea katika mikononi mwako. Kila ambacho unaweza ita hii ni mali yangu, unapokea ulinzi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Hauwezi nyang'anywa, huwezi ibiwa, huwezi fanyiwa chochote kibaya. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu atalinda mali yako na hatakubali, hata waacha wanyang'anyi wapore mali zako. Watu wengi unapata wameporwa mali kwa sababu gani? Kwa sababu wamemsahau Mwenyezi Mungu. Wamemsahau Mwenyezi Mungu aliwafikisha kwenye hicho kiwango. Wamemsahau Mwenyezi Mungu aliyeweka mahali ambapo wako saizi. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanakuja kanisa, wanasali, hata wanamtolea Mungu, lakini mali ilipoongezeka, pesa zilipoongezeka kiasi hivi, wakamsahau Mwenyezi Mungu. Mali ilipoongezeka tu hivi, kanisani hawakuji, misa hawaendi, jumuiya hawaendi, sadaka hawatoi, fungu la kumi hawatumi, hawafanyi chochote. Wamemsahau Mwenyezi Mungu. Ni afadhali alete mganga, aseme mganga anamwekea dawa ya kulinda kazi, kuliko kuita padri aweze kubarikiwa kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu tujiangalie, je, hii hasira ya Mungu ambayo imewaka dhidi ya Israeli iko juu yako pia? Mwenyewe unajijua, unajitambua, unajua mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Kama mahusiano yako na Mwenyezi Mungu hayako vizuri, jua kwamba hasira ya Mungu iko juu yako, na hasira ya Mungu iko juu yako, Mungu atakuachilia, hautakuwa na security, hautakuwa na ulinzi. Na kama hauna ulinzi, yani hata mali yako itafanya nini? Itachukuliwa. Kwa hivyo ni kuweka imani yako kwake nani? Mwenyezi Mungu. Usijiyumbishe mahali popote. Tunataka tukae katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu.
Tukae katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu, naye atatuongoza, naye atatutetea. Na hapo kwake Mwenyezi Mungu ndio kuna ulinzi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu leo tunaambiwa basi Waisraeli walitenda uovu mbele ya Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali. Yaani taifa teule, chosen race. Taifa teule badala ya kumfuata Mungu waliacha Mungu wakaanza kuabudu Mabaali, mungu wa uongo. Haya mambo yanatendeka hata saizi. Watu wanamwacha Mwenyezi Mungu na kuanza kuabudu Mabaali. Na kuanza kuabudu miungu. Kuanza kuabudu miungu. Watu wameacha njia za Mungu. Watu wameacha kumfuata Mwenyezi Mungu, wameacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudu mavitu zao. Watu wanaenda kwenye nguvu za giza, nguvu za baharini. Unasikia sijui mwingine akaenda kwa nchi gani kutoa sijui nini. Wameacha kuabudu Mungu kwa njia ya utakatifu. Ni kana kwamba Mungu ameachwa yako tu, kwa Mungu kaa huko, sisi tuko huko na mambo yetu. Kaa huko, sisi tuko na mambo yetu. Ni jambo baya. Huo ni uovu mkubwa sana mbele zake Mwenyezi Mungu, kwamba unamwacha yule ambaye alikuumba. Unamwacha yule ambaye alikuwekea pumzi. Na unachagua kufuata njia mbaya. Unachagua kufuata njia mbaya. Tumchague Mwenyezi Mungu. Tumchague Kristo.
Mchague nani? Kristo. Walimwacha Mwenyezi Mungu, Mungu wa wazee wao, ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri, wakaifuata miungu mingine, miungu iliyoabudiwa na watu walioishi kando kando yao. Walimwacha Mwenyezi Mungu, Mungu wa wazee wao, ambaye aliwatoa katika nchi ya Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia kule ambako Mungu amekutoa. Unaposikia Misri ikitajwa, hiyo ni roho ya vifungo, ya kutumikishwa, ni roho mbaya Misri, mateso, kutotambulika, yani hauna uraia kamili, kufanya kazi bila malipo, kukua tu, yani wewe uko tu, uko tu, hauna mwelekeo. Sasa na mambo mengi. Kwa hivyo Mungu ambaye wanamuasi, Mungu ambaye wanamwacha, yule ambaye aliwatoa Misri, naomba mimi na wewe tuangalie maisha yetu, angalia kule ambako Mungu amekutoa. Kama sio Mungu haungekuwa hapa saizi. Kama sio Mungu haungekuwa hapa dakika hii. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, angalia tu Mungu amekutoa wapi. Acha kuringa saizi, angalia kule ambako Mungu amekutoa, kule ambako ulikuwa. Je, maombi yamekusaidia? Umefika mahali pazuri saizi, hutaki hata kuyasikia. Maombi yamefungua mambo yako, maombi yamefungua familia yako, maombi yamekuwekea uponyaji. Maombi yamekutoa kwenye roho ya vifungo. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ama kuna mambo mengi mazuri ambayo maombi yamefanya katika maisha yako, yamekutoa Misri, aina yote ya Misri ambayo ulikuwa ndani yake yamekutoka, lakini saa hizi umeyasahau, hautaki hata kukumbuka. Wengine unaanza kufikiria, si ni bidii yangu nilifanya. Ni watu wangapi wamefanya bidii lakini hawajafika mahali kama sio mkono wa Mungu? Wakaifuata miungu mingine, wameacha Mungu aliyewatoa Misri. Hata wewe umeacha Mungu aliyekutoa Misri, Mungu aliyekutetea wakati ndoa yako ilikuwa na shida, Mungu aliyekutetea wakati kazini kwako kulikuwa na shida, Mungu aliyekutetea wakati biashara zako zilikuwa hazisongi mbele. Mungu ambaye aliyefungua maisha yako umemsahau na umeendea miungu mingine. Watu wamekudanganya toka kanisani. Neno la Mungu linasema miungu wakaifuata miungu mingine, miungu iliyoabudiwa na watu walioishi kando kando yao. Kuna watu ambao mnaishi nao wamekutoa kanisani.
Watu wamekutoka kanisani, kanisa siku hizi hauji misa, hauendi kupokea Ekaristi, hauendi jumuiya. Kwa hivyo wakati mwingine watu ambao tunaishi nao tuangalie vizuri, ili wasije wakakupotosha wakakutoa kwenye njia ambayo ni mwafaka, njia ambayo ulikuwa umeishika, njia ambayo ilikufungulia mambo yako kuanzia mwanzo. Wasije wakakutoa katika njia yake Mwenyezi Mungu. Waliisujudu miungu hiyo wakamkasirisha sana Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue unapofanya maamuzi ya kumwacha Mwenyezi Mungu na kuanza kuabudu na kusujudu miungu mingine, jua kwamba unamkasirisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hayo maamuzi yako. Walimwacha Mwenyezi Mungu wakatumikia Mabaali na Mashtarothi. Basi hasira ya Mwenyezi Mungu iliwaka dhidi ya Israeli, naye akawaacha wanyang'anyi wapore mali zao. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unahitaji ulinzi kwenye mali yako? Je, mali yako iko na ulinzi? Mali yako iko na ulinzi? Mali yako itapata ulinzi kama unamwabudu Mwenyezi Mungu. Mali yako iko na ulinzi? Mali yako ambayo ni kazi yako, watoto wako, familia yako, mashamba zako, biashara zako, miradi zako, maisha yako hata kiroho ni mali, uhai, afya yako, chochote ambacho unamiliki, je, kiko na ulinzi? Tusifanye Mungu akawaache wanyang'anyi wapore mali zetu. Yaani inamaanisha unafanya kazi ya bure. Hata ukiingiza mali katika mkono itaondoka. Itafanya nini? Itaondoka. Chochote ambacho kinaingia katika mkono wako kitafanya nini? Kitaondoka, kwa sababu hakina ulinzi. Ndio wakati unasikia watu wakisema nilikuwa sijui ni 10,000, nilikuwa ni 5,000, hata sijui nimefanyia nini, hata itaondoka kwa sababu hauna ulinzi. Sasa mali zako ikichukuliwa, ukinyang'anywa, inamaanisha unafanya kazi lakini Kile ambacho unapata hakikufaidi wewe, hakikusaidii wewe, hakisaidii familia yako kuinuka, ila hali kinachukuliwa na watu wengine, unaporwa. Sasa unapata mali inaingia kwa mkono, lakini haikai, inatoka. Ni roho ya hasara. Roho ya nini? Ya hasara, kwa sababu umeamua kuchagua miungu na kuacha kumwabudu Mungu aliyekukomboa, Mungu ambaye anachunga na kufuatilia maisha yako. Aliwakabidhi kwa adui zao waliowazunguka hata wasiweze tena kuwapinga. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue adui wako kazi yake ni kukuangamiza, kukupiga, kukuharibu, kukuharibia, kukuzuia usipige hatua katika maisha. Usipige hatua katika maisha. Adui hana malengo mazuri juu ya maisha yako. Kila wakati anawaza jinsi ya kukushambulia na kukuangamiza na kukumaliza, hata na kukuondoa usikuweko tena. Uondoke kabisa, usikuweko tena. Usikuweko tena. Sasa ukisikia Mungu anakukabidhi katika mikono, aliwakabidhi kwa adui zao, unajua hiyo ni hatari kweli, hakuna ulinzi. Na shida ni kwa nini? Kusujudu na kuabudu mabaali, kuacha Mwenyezi Mungu. Kumbe tunajiingiza kwenye shida kubwa tunapoacha njia za Mwenyezi Mungu, tunapoacha kumwabudu Mungu na kuingiza miungu. Tunakuwa tumejiingiza katika shida kubwa. Mungu aliwakabidhi kwa adui zao. Yaani ni hatari, ni hatari kabisa. Tushika njia za Mungu ili Mungu asije akatukabidhi kwenye adui zetu, kwa sababu adui watatuangamiza, hawatutakii mema. Adui hawatutakii mema. Kwa hivyo watafanya chochote kuhakikisha kwamba maisha yetu yasonge mbele. Sasa tuwe karibu na Mwenyezi Mungu ili tusikabidhiwe katika mikono za adui. Ukikabidhiwa katika mikono za adui, atakufanyia chochote ambacho anataka kukufanyia na hutamzuia.
Hautaweza fanya nini? Kuzuia. Kwa hivyo adui Waisraeli walikabidhiwa katika mikono za adui wao, na hawangeweza kujizuia au kupinga. Hawakuwa na uwezo wa kucounteract yale ambayo adui alikuwa anawasukumia. Kila walipokwenda kupigana, mkono wa Mwenyezi Mungu uliwakabili kuwaletea balaa. Kai. Kila walipokwenda kupigana, mkono wa Mwenyezi Mungu uliwakabili kuwaletea balaa. Yaani hata Mungu inamaanisha ni kwamba hata Mungu anajiunga na adui zako na mabalaa zinakufuata. Anajiunga na adui zako na balaa zinafanya nini? Zinakufuata. Tumsifu Yesu Kristo. Kama alivyokuwa amewaonya na kuapa, na wakawa katika huzuni kubwa. Mambo kama haya yanapofanyika katika maisha yetu, lazima kuwe kwenye huzuni, kwa sababu hakuna chochote kinaendelea. Hakuna lolote mzuri linalofanya nini? Linaloendelea. Taifa lake Mwenyezi Mungu, tafadhali tushike njia za Mungu. Tafadhali tumwabudu Mungu. Mambo kama haya inaleta nini? Huzuni. Hasa kama Mungu hayuko upande wako, mambo yako itakuwaje? Mungu hayuko upande wako, utamulilia nani? Mungu hayuko upande wako, nani atakutetea? Ilhali kuna mapigo, vita ni vingi, dhuluma ni nyingi, mateso ni mengi, nani atakutetea? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunakuwa kwa hali kama hii, hali ambayo taifa la Israeli ilipitia walipoanza kusujudu na kuabudu miungu ya Baali na kumwacha Mungu aliyetenda makuu katika maisha yao. Mungu ametenda mambo makubwa katika maisha yetu, lakini unapata bado watu hawaamini, hawamsadiki, wanamwacha Mungu. Jamani, tubadilike, nibadilike, ubadilike, tubadilike sisi wote na tumchague Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumchague nani? Mwenyezi Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu akawapa waamuzi ambao waliwaokoa mikononi mwa watu waliopora mali zao. Mungu Mungu aliwapa nini? Waamuzi. Mungu amewapa makuhani, amewapa mapadri wa kuwasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amewapa mapadri, maaskofu, makardinali, walimu wa dini, viongozi tofauti wa kidini ili waokoe kutoka kwa wale ambao wanapora mali zao. Neno la Mungu linasema hata hivyo Waisraeli hawakuwasikiliza waamuzi wao, maana walifanya kama wazinzi kwa kufuata miungu mingine na kuisujudia. Tumsifu Yesu Kristo. Muko na mapadri wa kuwasaidia. Kwenye parokia zenyu tofauti. Mko na viongozi wa dini wa kuwasaidia. Lakini Waisraeli hawakuwasikiliza waamuzi wao. Watu hawasikilizi tunayofundisha. Watu hawafuati maadili, mafundisho mazuri ambayo tunapeana. Watu hawataki kuifuata. Watu hawataki kusikiliza mafundisho ya kanisa. Watu wanataka kufuata tu mambo zao. Wengine wanajichanganya, wanakuja kanisani, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa wapiga ramli, wanaingiza miungu, wanaweka vitu vingi vibaya katika maisha yao, wanaingiza giza. Wanapenda kujichanganya hivyo, wanaingiza giza, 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 giza. Tena hao ndio hao Jumapili unaona kanisani. Mungu analinganisha, anasema ni kama maisha ya uzinzi, uko huku, uko huku, uko na huyu, uko na huyu, wanajichanganya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ndio inatendeka. Hakuna msimamo dhabiti. Hakuna msimamo dhabiti wa kusema mimi namfuata Mungu. Wewe ambao unanisikiliza, tafadhali kuwa na msimamo wa kumchagua Mungu na kumfuata Mungu, hivyo tu, na usijirudishe nyuma hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Waliacha upesi nyayo walizofuata babu zao ambao waliitii amri ya Mwenyezi Mungu, bali wao hawakufanya hivyo. Wazazi wetu wameturithisha imani, babu zetu wameturithisha imani. Siku hizi angalia, wazazi wameturithisha imani, lakini watu hawafuati hiyo imani. Watu hawafuati maneno ya Mungu. Tuweke imani yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mara Mwenyezi Mungu alipowapelekea mwamuzi, yeye mwenyewe alikuwa pamoja na mwamuzi huyo.
Ujue Mungu anapotuletea mtu kati yetu, Mungu anapotuletea mtu kati yetu, padri, Mungu mwenyewe huwa pamoja na yeye. Kwa hivyo hata mafundisho anayotoa, huduma anazotoa, ni Mungu mwenyewe anazifanya kupitia kwa mikono zake. Kwa hivyo tuwasikilize na tuwaheshimu hawa mapadri, hawa watu ambao Mungu ametuma kufanya kazi kati yetu. Tuwaheshimu kabisa. Mungu mwenyewe anakuwa pamoja na huyo, na kupitia kwa mikono za huyu mwamuzi, huyu padri, Mungu anawaokoa kutoka kwenye mikono za nani? Za maadui. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwamuzi kati ya Waisraeli alikuwa anamwakilisha Mungu mwenyewe, na Mungu kila wakati alikuwa anaonea huruma na anawatumia mwamuzi. Na kila mara wakati mwamuzi yuko, Waisraeli walikuwa wanashika njia za Mungu, lakini anapofariki wanarudi kwa maisha yao ya kawaida ya kuabudu miungu zingine. Huu sio Ukristo mzuri, huu sio msimamo mzuri. Nitakana tuwe na msimamo dhabiti, msimamo ambao unamchagua Mungu na unamchagua Mungu. Tuache kujiumbisha, tuwe na msimamo dhabiti. Tumfuate Mwenyezi Mungu, tumsadiki Mwenyezi Mungu na tumchague Mungu kila wakati. Tuache kuyumbayumba. Leo uko kanisani, kesho sijui uko wapi, hiyo siku nyingine ndio unarudi kanisani, unakaa wiki moja, miezi miwili mitatu, tena unarudia kule kwingine. Hapana. Kwa hivyo tuwe na viongozi wetu, wawe hapo wasiwe hapo, wafariki wawe wanaendelea kuishi na nini, msimamo wetu ni kwa Mungu. Hasa unaona hawa Waisraeli mara wanasema tunamfuata Mungu, wanamlilia Mungu, pia tena wanarudi kwenye maisha mabaya. Sasa kwa sababu Waisraeli walikuwa wanaendelea kurudi nyuma na naenda mbele, wanaenda nyuma nyuma, like that, wanajichanganya hivyo. Mwenyezi Mungu akawaka hasira dhidi ya Waisraeli akasema, kwa kuwa watu hao wamevunja agano nililofanya na babu zao. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na jukumu, inatupasa kutunza agano ambalo babu zetu walifanya na Mwenyezi Mungu.
Wao waliishi wakafa wakaenda, lakini agano halijakufa, agano liko sasa. Na kupitia kwa babu zetu wa imani tunaunganishwa na hilo agano. Kupitia kwa babu zetu wa imani tunaunganishwa nao kwenye agano lililowekwa kati yao na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa ni jukumu letu kutunza agano kwa kumtii Mwenyezi Mungu, kusikiliza Mwenyezi Mungu, kufuata yale ambayo anatufundisha na kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujitenga na miungu. Tusivunje agano lililofanywa na Mungu na babu zetu. Ndio maana Mungu anawaka nini? Hasira. Walikataa kutii sauti ya Mungu. Ujue Mungu amekuwa akitupigania, lakini kwa sababu watu wameacha njia zake Mwenyezi Mungu, sasa hatupiganiwi tena. Mungu anasema sitayafukuza tena mataifa ambayo Yoshua aliyabakiza wakati alipofariki. Kulikuwa na mataifa mengine huko mbele kwenye tunaenda, nitakana yafukuzwe yote, lakini Mungu anasema hata yafukuza. Tumevunja agano, tumeabudu miungu, tufanye nini? Mambo mengi ambayo sio mazuri tumefanya nini? Tumeyatenda, tumemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya mataifa ambayo iko mbele yetu, hayo mataifa ambayo iko mbele yetu ambayo nitakana tukabiliana nayo, ilifaa Mungu yafukuza, hata yafukuza. Hata yafukuza. Tumsifu Yesu Kristo. Na neno la Mungu lisema, nitayatumia mataifa hayo kuwajaribu Waisraeli nione kama watairudia njia yangu kama babu zao au sivyo. Na Mungu anaenda kutumia haya mataifa, hizo changamoto, hayo majaribio, Basi Mwenyezi Mungu akayaacha mataifa hayo, wala hakuyafukuza mara moja, wala hakumpa Yoshua ushindi juu ya mataifa hayo. Jamani, hii hali sio hali mzuri. Tusiache hasira ya Mungu iwake juu ya maisha yetu. Hasira yake Mwenyezi Mungu inapowaka juu ya maisha yetu, ni sisi tunajiharibia, ni sisi tunapoteza. Ni sisi tunaenda kuwa bila nini? Ulinzi. Ni sisi mali yetu itaporwa kutoka kwenye mikono zetu. Ni sisi. Kwa hivyo tukiacha njia za Mungu, mambo mengi ya kutuumiza yatakuja kwetu. Tubadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Tubadilike. Tuache kuishi maisha ya kujichanganya. Wimbo huo unasema Changanya, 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 changanya. Yesu hapendi changanya. Yesu hapendi changanya. Mara umekuja kwenye misa kidogo, mara umeenda kwenye mganga, mara umeenda kwenye mpiga ramli, mara umeingiza nguvu za giza, mara sijui umeenda kwa nchi gani ukapewa nini, mara umepanda mifupa kwa boma. Tusijichanganye hata kidogo. Tuangalie mambo mengi ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu na yaturudishe katika njia za Mungu. Kama sio Mungu hatungekuwa hapa. Haungekuwa unasikiliza hata ya mahubiri kama sio Mungu. Kazi yako kama sio Mungu haingekuwa iko hapo. Endelea kumtumainia, acha kuleta vitu zingine za kuingiza kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye shamba, kwenye miradi zako. Acha, wewe endelea kuomba, endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anajua. Endelea kuomba misa za dedication. Ambia Mungu, Father, nisomee misa ya kudedicate kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu, chochote ambacho nafanya kuvidedicate kwa mikono za nani? Za Mungu. Tufanye hivyo, tutapata baraka nyingi. Kweli kila mmoja wetu uangalie mambo ambayo Mungu amekufanyia katika maisha yako. Shika njia za Mungu. Hata ukibaki peke yako, baki upande wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hasira ya Mungu sio kitu ya kuchezea. Hasira ya Mwenyezi Mungu sio kitu ya kuchezea. Tubadilike na tubadilike na tubadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sitaki taifa la Mungu liangamie. Singefurahia tukiangamia kwa sababu tumeacha njia za Mungu. Nimewafundisha, mnajua, hata mapadri wengine wanawafundisha, mnajua ya mambo. Tujichanganye, tushike njia za Mungu, tusali, tunene mema, tutende mema. Nitashangaa jinsi Mungu atakavyo tuongoza. Tuombe Mungu atupe neema ya kuchagua mema, atupe neema ya kumtegemea Mungu, atupe neema ya kutunza agano. Tukitunza agano tutaishi vizuri. Kwa hivyo ni neema ambayo tunaomba kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na mwenyewe atatuwekea ulinzi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni kumtumainia tu Mungu na kusali. Tunapoenda kuomba, naomba Mungu atusaidie tushike njia zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa neno lako. Umezungumza na sisi watoto wako. Umezungumza na sisi taifa lako. Mungu, tunaomba usiachilie hasira yako juu yetu. Achilie tu neema juu yetu za kutubadilisha na kutufanya tushike njia zako, kukusikiliza wewe, kukufuata wewe, kukuabudu wewe. Kule ambako tulikuwa tumejichanganya, kule ambako tulikuwa tumejichanganya na kuingiza miungu na kuabudu miungu katika maisha yetu na kukuacha wewe na kusahau hata jinsi ulivyotuponya, jinsi ulivyotuokoa, jinsi ulivyotutoa Misri, jinsi ulivyotutoa katika vifungo, tukasahau.
Tunaomba toba na msamaha. Mungu tusamee na tusamee kabisa. Tusirudi nyuma, tusijichanganye na tusijihusishe katika vitu zote vibaya. Pia tunaomba neema ya kuwasikiliza wale ambao umetuma kutusaidia, kukuwakilisha wewe, waamuzi, mapadri, maaskofu, walimu wetu wa dini. Tunapowasikiliza, najua wewe unaendelea kutenda na kutenda kabisa. Kwa njia ya kipekee, Mwenyezi Mungu, wote ambao wananisikiliza nawaleta katika mikononi mwako. Ninawaombea nguvu, ninawaombea uponyaji. Wale ambao ni wagonjwa, natangaza uponyaji wa Mungu uwe juu ya maisha yao. Wale ambao wako kwenye vifungo mbalimbali, ninavunja hizo minyororo za vifungo na ziharibu zote in the mighty name of Jesus. Na ziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naomba ukatende na ukatende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, mahali popote hasira yako ilikuwa imetuingiza, imefanya umetuachilia, naomba Mungu utusamee na uturudishe katika mkononi mwako. Tuwekee baraka, tuwekee neema, tuwekee mema katika mikono zetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea ushindi, aendelee kutuombea mema kutoka altari ya Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Fr.AGAPETUS. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na muwe na Jumapili njema.